Kila eneo Mungu amsimamishe mtu wake. Kwenye familia Bwana akusimamishe. Ni kweli hawakutambui, ni kweli wanakudharau, ni kweli wanakuona tu ulivyo, lakini habari njema niliyo nayo, mbingu inakutambua. Mbingu ikikutambua, wacha wasikutambue. Watakutambua saa vitu vinaharibika, watakutambua mikosi ikiwarudia, watakutambua magonjwa ikiwarudia, watakutambua saa wanasema tumepambana na katoto Mary, sijui anatumia nini. Utawaambia nina kinga na irizi iliyotoka madhabahuni kwa heaven, nina kinga iliyotoka kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, hamtaniweza. Natamka, natamka, kila mmoja apokee. Woo! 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 Kuna kijana unanitazama, unanisikiliza popote pale. Kuna mtu unanitazama, unanisikiliza popote pale. Nataka nikutamkie, waone watakavyokuona. Leo kuna upako utakuwa ndani yako. Hawatakuona kama walivyokuona, hawatakuona kama walivyo.
Irizi zao zitabounce, zitakatika. Sema fire, sema fire, sema fire. Nataka niseme hivi, ulikotoka kuna vitu vitaungua moto. Narudia, kuna vitu vitaungua moto. Narudia, kuna vitu vitaungua moto. Sisi ni moto.
Kitabu cha Zaburi kinasemaje? Afanyaye malaika kuwa upepo, afanyaye watumishi miali ya moto. Utakapotamka moto unatoka. Hata kama wamezika vitu kwenye ardhi yako, kinywa chako kitakuwa moto leo. Kitateketea, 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 kitateketea. Angalia mtu amekaa pee, elekeza mikono ulikotoka. Sema kila kilichozikwa kiteketee, kila kilichozikiwa kitetee, kila irizi iteketee, kila kamba za mauti zikatike kwa fire.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo anasema kwa hivi mnaziwinda roho za watu wangu. Uko tayari tukashughulikie? Mwambie mwenzako, mtu mmoja kwenu akiwa anamwakilisha shetani, uwe na uhakika wote familia itatekwa. Familia itatekwa. Namshukuru Mungu maana kila familia huwa anamuinua hata moja, hata kama hajui kuomba. Kitabu cha Isaya inasemaje? Ingawa hawajui njia lakini hawatapotea. Wakati mwingine unasema tushindwa kwa jina la Yesu, shindwa. Ile kwa jina la Yesu unaharibu vitu vya watu. Hata kama hujui kuomba una power,
lakini leo nakuongezea power ya Roho Mtakatifu. Nenda paa viwango. Sema leo na paa viwango.
Natamani, nasikia ndani kwangu natamani kupaa.
Leo nataka nikuombee mwanangu, hata usiku wa leo kwenye ndoto utashangaa unapaa, umeshika panga, unapambana na maadui zako. Pokea nguvu za kupaa angani kama roho. Pokea nguvu za kupaa angani. Aliyekamata mteja wako asije kwako, paa na Mungu akupe upanga, kata, mwambie achia. Raboshaka. Aliyekamata mchumba asikuone, paa leo kiroho, kata irizi zao, kata.
Wangapi wanasema leo nitapaa?
Woo, sema nitapaa.
Kitabu kile nafikiri kwenye vitabu inasema kwamba, anasema kwamba wenye haki ni wajasiri kama simba, hawataogopa kusema na adui langoni. Nataka leo ukaze sura yako, mwambie Mungu, niko kwenye familia. Yeyote anayetumia irizi, yeyote anayetumia uchumi kufanikiwa, yeyote anayetumia nyota za kwetu, anayetumia nyota za familia, anayetuzikia vitu usiku wa manane wakati sisi tumelala, Baba, katika jina la Yesu, nimefundishwa kwamba mtu mmoja akiwa na irizi anaweza akatuteka wote, na mimi umenipa nguvu kama mwana, maana imeandikwa, bali wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika wana, na alivyo Baba ndivyo alivyo mwana. Maadamu niko hapa, roho ya Mungu iwepo hapa. Maadamu niko hapa, jeshi la mbingu liwe pamoja na mimi, nyota za mbingu zinisaidie, jua na mwezi nisaidie. Nataka Bwana utawale hapa. Yeyote anayetawala kwenye yanga, namtangazia atatawala tena. Irizi zake ziharibike, laana zake ziharibike, nguvu zake ziharibike. Na Bwana leo napaa angani, yeyote anayetumia irizi aropoke, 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 aropoke. Natamka wanaonisikiliza hapa, natamka wanaonisikiliza hapa, kwenye familia ya kwenu utaonekana, kwenye familia ya kwenu. Angalia mtu amekaa pe, ninatabiri kati ya mtu ambaye ataonekana kwenye hiyo familia ni wewe.
Wakamkejeli, wakamtukana.
Kana na Mungu wake. Yesu akasema, nikitukuzwa mimi mtatukuzwa pamoja na mimi. Mkiteswa na ninyi nitateswa pamoja na ninyi. Kwa hiyo shida unazopitia haupitii kama wewe, unapita na Jehova. Na ukiinuliwa na Mungu wako anainuliwa. Na watangazia wote waliokudharau, na watangazia wote waliokusema, na watangazia wote waliokuchafua, saa inakuja na saa ipo, watakuona ukiinuliwa. Narudia mara ya pili, aliyekuchafua ndiye atakayerudi kukuosha, aliyekukataa ndiye atakayerudi kusema fulani sio mbaya, aliyekushusha atarudi atasema aisee, naomba unisamehe. Waliokushushia mambo mabaya watarudi kwenda kusema Esther sio mbaya, watarudi kwenda kukuosha jina. Wamekusema kwenye vikao, kwenye vile vikao watarudisha ripoti yako tena tena tena.
Mwanangu nikwambie, Mungu hawezi kukulinda siku zote hizo, kakupigania katika majanga mazito, alafu leo shetani akumalize tu sekunde. Hawezi. Mungu amekujenga kwa muda mrefu. Sema fire. Sema fire. Watu katika familia au boma. Kwa nini huyu mtu ndiye anayebeba madhabahu ya kukusanya watu wasio na hatia? Kitabu kile cha Torati mstari wa 8, mlango wa 8 mstari wa 11 anasema, wala mtu alogae kwa mafundo, kwa mafundo, kwa mafundo, kwa mafundo. Wala mtu alogae kwa mafundo. Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Musa, asionekane kwenu mtu alogae hata kwa mafundo. Hebu sema mafundo. Hebu sema mafundo. Sema mafundo. Nakumbuka mama mkwe mmoja ambaye alikuwa mchawi. Unajua mchawi hana rafiki. Mchawi hana nini? Mchawi hana nini? Kwa lugha nyingine, adui akishakuwa adui ni adui tu. Sisi unanielewa jamani? Mwizi akishakuwa mwizi, hata kama ni mtoto wake atakuibia. Sema basi fire. Sema fire. Kwa hiyo shetani akimvaa mtu, hata kama ni ndugu yako, sio ndugu yako tena. Sasa nakumbuka mama mmoja aliyemchukia mwali wake, alikuwa mchawi, akafunga binti yake asizae kwa mafundo. Sema mafundo. Mbona hii? Mafungwa hii. Sema tunamfunga Helen. Tumekufunga hapa. Tunafunga mafungo matatu, vifungo vitatu wanakufunga. Unafungwa. Sasa tumesoma leso, maana yake vitambaa. Unafungwa. Ukishafungwa unatupiwa chooni au popote unazikwa. Alafu roho inakabidhiwa. Sasa kama umefungwa hivi, saa ngapi utatoka? Leo nimekuja na hili somo,
anakwenda kuinuliwa uliyesema hatainuliwa, anaharibu madhabahu yako.
Mtu mmoja aseme kila madhabahu inaharibika. Ai, kama kuna watu wananielewa, sema amen. Kuna watu hawataki kufa, lakini wanakufa. Wanakufa. Nilimshangaga yule mchawi aliponiambia, umeona hiyo? Nikamwambia nini? Akaniambia, umeona mtoto aliyekufa? Namuuliza wapi? Akasema maeneo kule kwa kina maendeleo hivi. Nikamwambia amekufa na nikawauliza, akasema kuna mtoto amekufa. Nikamuuliza kwani mmemuua? Akasema tunakuumiza wewe, eti unaniumiza mimi. Yaani mtu akifa kwenye anga unaniumiza mimi. Nikamuuliza kwa nini? Akasema wewe si ndio mkuu wa anga? Anga si ya kwako. Ndio nikajua kumbe Mungu anaweza kukumilikisha familia. Na ngoja nikwambie, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo utakuta Ibrahim, Mungu alipomtenganisha na Lutu. Alipowatenganisha na Lutu, angalia Mungu anavyosema na Ibrahim. Akasema, kwa nini tumfiche Ibrahim tunachoenda kufanya nje ya Misri? Ikiwa Ibrahim ni mmoja wetu, ikiwa Ibrahim atakuwa taifa kubwa, haina haja tumfiche. Kwa hiyo wakamfichulia, wakamwambia leo tunakwenda Sodoma. Haikuwa Misri, Sodoma. Tunakwenda Sodoma, tunakwenda kuangamiza. Angalia kauli ya Ibrahim. Akamwambia naomba niseme na wewe, ukikuta 50 ambao wenye haki, akasema sitaua kwa ajili ya wale 50. Akasema ukikuta sijui 40, akasema sitaua kwa ajili ya wale 40. Akaongea mpaka wakafika 5, sijui 5 sijui 10. Manake Ibrahim angesema baba usiue kwa niaba yangu, Mungu angesema nimekusikia. Lakini Ibrahim alikuwa anamlinda yeye mtoto wa ndugu yake Lutu. Akajua katika hawa 15 lazima Lutu atakuwepo. Kwa hiyo mwenye mamlaka, Sodoma ilikuwa kwenye mikono ya Ibrahim. Sikiliza.
Hata kama kwenu kuna walevi, hata kama wazazi wako hawajaokoka, hata kama eneo uliopo ni pabaya sana, unaweza ukamwambia Mungu, Mungu, hata kama wazazi wangu hawajakujua, hata kama ndugu zangu hawajakujua, maadamu nimekujua mimi, wasiende jehanamu. Mungu, natoa sadaka hii, naomba watoto wangu wasionje mauti bila kuonja neema ya wokovu. Naomba Mungu, natoa sadaka hii kwa niaba, nasema na mbingu, naomba Mungu kwetu tusife tukiwa masikini. Hata kama kwa sasa ni masikini, Mungu anaangalia agano, anasema lo, na Mary amesema kitu kwa ajili ya familia ya mama yake. Ingawa wazazi wako wanitambui, ndugu zake wanitambui, lakini yuko moja. Na mimi nasema kwenye langu, kisha nikatafuta moja atakayesimama atengeneze boma, nisije nikaharibu. Sasa yuko Mary, na kwa sababu amesimama Mary, haijalishi kuna ugumu gani, kaka yake yuko kwenye baa. Haya, kwa ajili ya Mary, malaika mfate fulani kwenye baa, mwambie aache pombe. Unashangaa tu mtu anaacha pombe, anaambia amfuate baba yake, yuko kwenye ulevi, amekamatwa na madanguro, amefungwa kwenye umalaya. Haya, kwa ajili ya mtoto aliyesimama, baba yake, unashangaa kule faraka inatokea, vita vinaharibika, anarudi nyumbani. Kuna vitu vitafanyika, unajiuliza kitu gani kimetokea? Yuko mmoja ambaye ni mlinzi wa familia, yuko mmoja ambaye ni mtetezi wa familia. Ulimwengu wa roho wanamwakilisha Mungu. Nataka watu watatu wanaosema hatutakufa na familia kwetu haitakufa. Sijui kama kuna watu watatu wanapokea upako huo. Ninatabiri kinabii kwa ajili ya moja, kwa ajili ya moja familia itapona, kwa ajili ya moja kanisa litapona, kwa ajili ya moja nchi itapona.